Tulipokuwa Mtwara tulijiuliza sana,
Kuwa na amani na watu wote. Sasa kwa nini nisiwe na amani na raha?
tunashiriki uchaguzi ama tunasusa? Kikao kilikaa siku mbili, kamati kuu Mtwara. Tukasema wananchi wanasema nini? Wananchi wengi wanasema tushiriki, au wauni ukisusa wanafurahi. Tukasema tutashiriki. Kamati kuu ikatoa tamko ikasema tunajua hali ilivyo, lakini tutashiriki uchaguzi. Wakatengeneza kanuni. Hapo ameleta mkurugenzi anaitwa Kayombo. Kuna upuuzi anafanya ili apate sifa kwa ukubwa wake. Wakurugenzi wote waliofanya ujinga hapa, wengine walienda jela. Arusha haionewi, na yeye anamwambia mshahara wa dhambi ni mauti. Huu uchaguzi tunashiriki si kwa sababu kanuni ni nzuri sana, ila nyie mnaweza mkalazimisha uchaguzi huu kuwa huru pamoja na kanuni za kipumbavu hizi. Uchaguzi wa serikali ya mtaa unakuja kesho kutwa. Inatakiwa Jumamosi mkajiandikisha watu wengi, vijana mnaitiwa Land Rover kwa siku mbili tatu mfululizo. Nafikiri tokeo la bahati mbaya? Sio bahati mbaya. Sio bahati mbaya. Sio bahati mbaya. Unakaa mtu akiuawa, fikiria nchi. Ukisikia kuna kitu kikubwa kimetokea, mtu kauawa, utasikia Rais Samia akutana na Mwijaku Kimkazi na Doto Magari. Doto Magari bumbuazi. People. Sasa ndugu zangu watu wa Arusha, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa. Kwa kanuni zilivyo, hatutakiwi kuingia kwenye uchaguzi, ila tunaingia kwa sababu tunaamini mtajiandikisha, mtakaba. Unasikia waziri juzi, kuna waziri mmoja baada ya maandamano ya damu anashughulika na mambo ya madola, akasema kwenye kikao kimoja na rafiki yake, akasema watu hata tukiibia uchaguzi hawafanyi kitu, kama tunaua, kama watu hao wanakufa na hawatoki, au wakiibia uchaguzi tutawapa nchi siku tukitaka sisi. Hicho kiburi mmewapa nyie. Na nyie mmesema hivi, sisi tukichukua hatua tunakufa. Hata sasa mnakufa wote hapa, nyie wagonjwa wote, wote, wote. Mpigie simu mama yako akikuomba M-Pesa, kabla hujamrushia mwambie mama, umejiandikisha? Tutafanya matangazo ya kutosha. Tume hawafanyi matangazo, wanafanya ya kishikaji ya kiuongo uongo, wanatangaza tangaza tangaza, mjiandikisha, tangaza, alafu wanaweka ngoma ya malaria, malaria inaua, jihadhari. Yaani wanakuchanganya changanya, uelewi sasa hii ni malaria ama tume, umeelewa? Nimewasikiliza mimi. Nilikuwa wapi sijui, sio ilikuwa ni wapi? BVR nafikiri Babati. Gari inapita. Jamani wananchi mkajiandikishe kupiga kura. Alafu nasikia malaria, malaria inaua, jihadhari, nunua nyeti. Yaani mwananchi anachanganyikiwa, tume malaria, malaria, ukimwi, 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 unachanganyikiwa. Na hapo uchelewe, kesho utasikia jamani wananchi mjitokeze kutangaza, tumia kondom, kondom itakuepusha hii. Mwananchi vipi tena hii? Sijui mmeelewa? Tusifanye nini? Maduanzi, tusifanye nini? Mabwege, tusipigwe nini? Bumbuazi. Twendeni kesho tukajiandikishe na tufanye kampeni, na sisi tutazunguka. Mimi siwezi kuwa kila mahali, mimi ni mwenyekiti wa kanda. Miaka ya nyuma nilikuwa nakuwa na nyie kila mahali. Sasa hivi mimi naangalia majimbo 35 kata 700. Sawa? Nguvu zangu zimegawanyika sana, lakini nitajitahidi kwa vile hapa nyumbani tutembee, na kuanzia kesho Tutaweka magari ya patrol zaidi ya 10 kuangalia mambo yanakwenda vizuri, na tutaweka magari ya matangazo kila kata kuhakikisha kwamba matangazo yanaendelea. Lakini na nyie fanyeni hiyo kazi kwa message vijiweni na kila mahali. Msikutane vijiweni kuongea kabla haujajiandikisha. Ukajiandikisha sasa kesho. People, ndugu zangu nawashukuru sana. Asalamu alaykum, tumsifu Yesu Kristo.